Aziz Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwamba anazidi kusherehekea siku yake, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Hamisa Mobetto. Tunafahamu leo Hamisa Mobetto anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Aziz Ki nimekuletea alichoandika asubuhi, lakini sasa hivi tena tunavyozungumza kaweza kuposti hizi picha akiwa na Hamisa Mobetto na kuandika hapa na kuandika kwamba everyday partners, my star, my light, I love you Hamisa Mobetto. Everyday partners, my star, my life, my light, I love you Hamisa Mobetto. By the way, ameandika Kifaransa hapa, sasa nimetranslate ndo imekuja hivyo kwamba everyday partners, my star, my light, I love you Hamisa Mobetto. Haya. Hapa Hamisa akaja akamwambia always and forever my love, always and forever my love. Naye Hamisa bwana hapa akaandika Kifaransa, so nimetranslate hapa ndo imekuja hivyo kwamba always and forever my love. Hapa kwa Hamisa Mobetto replies, huyu anasema Hamisa Ki anasema mwendo wa French tu. Hongera sana my sister, naona mimba tayari. Dada saizi ushajua na Kifaransa. Anasema fanya mchakato tupate hii mbegu. Si unaona kabisa, si unaona pale Stars hatuna namba 10 kabisa, au kule Twiga Stars. Huyu anasema jamani, mimi mpaka naogopa. Huyu anasema relax, nashindwa mai. Kwamba huyu anamwambia relax, huyu akasema nashindwa mai kurelax. Huyu anasema familia yangu jamani, nimeshiba, kwamba nimeshiba za sehemu, nalia kwa furaha. Huyu anasema hivi hawa mastaa huwa hawapatagi magonjwa ya ngono. Huyu anasema kwamba suni, kwamba san umekumbuka kumeza dawa zako leo baba. Huyu akaja akasema niye nimecheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba wewe ushapata kwani? Huyu anasema umewaza nini ndugu yangu? Huyu anasema kwamba nikikumbuka hii comment nabaki tu nacheka. Haya. Huyu anasema kwamba umeona wanavo badilishana wanawake sio poa aisee. Anasema ndo najiuliza, kwa hiyo wote hao ni salama salimini? Huyu akaja akasema kama dawa zimeisha nguvu, kachukue mapema mai wangu, kwa sababu naona kama unaanza kuhisi labda zitaisha mapema. Huyu anasema Pacome Zouzoua akaja akaweka emoji ya kushukuru na love. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu anasema kwamba Mungu, kama mimi ni panya buku basi nirudishe kwenye shimo langu, maana huku kuna vya watu. Huyu anasema wewe hautorudishwa kwenye shimo lako, bali unaletwa kwamba bali unaletewa karanga zako na viazi vitamu, utafune hapo hapo ulipo. Huyu anasema kwamba mambo panya buku. Huyu anasema sema leo umetafuna t-shirt yangu we panya. Huyu anasema umenifanya nicheke jamani. Huyu anasema kwamba kwenye shimo tayari tumejaa, tafuta pa kwenda. Huyu anasema kwamba umenifanya nicheke mpaka nimetokwa na machozi, eti panya buku. Huyu akaja sasa kwamba koma wewe nyau, njoo huku tusake panya mzee. Huyu anasema kwamba huyu binti anaonekana ana mimba. Huyu akaja akasema I don't think. Huyu anasema kwamba she is satisfied. Huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini unaongea Kiingereza kwanza? Okay. Huyu anasema hii posti wahenga tulisubiri sana. Huyu anasema kama umeelewa alichoandika nieleze. Huyu anasema amesema mwenza wangu wa kila siku, siku zote, nyota yangu na nuru yangu nakupenda. Amesema mwenza wangu wa kila siku, siku zote, nyota yangu na nuru yangu nakupenda. Huyu akaja akasema ubarikiwe sana. Huyu akaja akasema kwamba mnaendana sana ise kama konda la matusi. Huyu anasema tena wa Gongo la Mboto Masaki au Mbagala Kawe. Huyu anasema kwamba unaua sana Mkerewe. Kama utani kumbe kweli. Huyu anasema kwamba kuacha siku iishe salama huwa hamwezi kabisa. Huyu anasema kwa nini jamani mnapendana kwenye bando langu kama yatima wa mapenzi mie? Huyu akaja akasema ambao hatujaelewa comment ya Mobetto ila tume like kwa furaha basi like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema happy birthday Hamisa. Huyu anasema watu wanazidi kunoga kila siku, walai Mungu awatunze nyinyi mzeke pamoja kwa furaha zaidi na amani tele. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
Mwingine anasema kwamba Mungu kama mimi ni ngedere basi nirudishwe kwenye mti. Huyu anasema beautiful couple, may God keep protecting you. Huyu akaja akasema kwamba brother in law, love your sister Hamisa Mobetto as much as you love football. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba happy birthday to me too. Huyu akaja akasema mbona unakuja kujikomentisha kwenye peji za watu? Watu bwana ni hatari kweli kweli. Eti happy birthday to me too. Huyu anamwambia eti mbona unakuja kujikomentisha kwenye peji za watu? Kwa hiyo ni marufuku au sio? Huyu anasema hii ndo kapo ambayo kila nikiitazama natamani kuwa kama wao. Huyu akaja akasema mimi nawapenda sana nyie jamani, Mungu awatunze. Aziz Ki mdomo wake asivu na waka, my favorite couple. Huyu anasema Aziz Ki umependeza sana, hongera sana mwaya. Hamisa anajua kutunza. Huyu anasema kosa vyote lakini sio mwanamke mrembo na mwenye akili ya utafutaji. Huyu anasema akili ya utafutaji kwamba akili ya utafutaji nini? Fanya kazi, hudumia mwanamke boya wewe. Huyu anasema kwamba sawa familia mambo. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema wanapendeza sana hawa. Kumuoa mwanamke aliyezaa watoto watatu na mwanaume mwingine, huu ni uchuro. Naomba kutoa hoja. Huyu anasema maskini ni maskini tu. Huyu anasema kwamba the couple, akaweka emoji ya love na moto, akasema happy birthday Mrs. Ki. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema why Sagittarius woman this beautiful. Huyu anasema more life for Mrs. Aziz Ki, shemeji wa taifa, yatima wa mapenzi wanateseka kweli kweli. Huyu anasema kwamba kama umechoka tuachie sisi. Huyu anasema mapenzi mapenzi, wahenga eti hawaamini aise. Kamuolea Harris na vitu kama hivyo. Huyu anasema kwamba ndo nini tena jamani hivi, kwamba ndo nini tena jamani hivi wameandikiana hawa.